Nikasema mi naona zile masene nene zile kuku za kuzifuatililia. Akageuza Kiswahili akaniambia iko senene zile Bakristu bale mi nachungiaga mule na gari yenye sikumutayarishia hata ingiamo. Hawezi ingia muvita yenye hawezi kufa muvita na Mungu akusema utakufa. Hapana, kama akusema utakufa utakuwa kitu. Tuwesema amena. Nani mwenye anachungaga mwenzake? Kristo ndio anatuchungaga. Na ndio maana tumuheshimie. Ni mwa Mungu. Endelesha.
Maana ni heri kukaribia ili usikie.
Banatuambia ni heri iragi na Kiswahili ni heri. Ni heri kukaribia ili mtu asikie. Endelesha baba. Wagafara ya nini na wewe ulisikia ya banani? Eske mwenye anaweza kuambia mpumbafu hawezi mtukana? Si Mungu, lakini hana mawazo ya kujenga mbele ya Mungu. Ni nani?
Mpumbavu.
Ni mpumbafu. Jwana maendeleo. Endelesha babangu msomaji wa Mungu. Kwa vinywa vyetu pa mingi unakuta kinywa yake kama iyasemana atatulizana. Kazi yake haribishe kazi ya Mungu. Ende inasema haraka mbele za Mungu. Yeye yuko mbinguni na she tuko chini, tuko mdunia. Uwe machache ya kujengea Mungu, haiko ya kubomoa. Endelesha. Usikuwe mpumbafu. Kukuwa mpumbafu ni balaa. Sauti ya mpumbafu kwa njia ya wingi wa maneno. Endelesha baba. Gawie kuiondoa. Shebote tuko na naziri za Mungu. Pa mingi bako na naziri. Bako banasema Mungu, ukinisaidia nione nipone hii vita, nitakushukuru. Atuko mwabile. Maombi nena kushinda, boge enakulimu, enakusumbua na hakuna mwenye anakufata.
Kuiharibu kazi ya mikono yako.
Bana tuambia kwa nini Mungu asikukasirikie sauti yako? Mungu akikasirikia sauti ya mtu anaweza kuwa wanani? Mungu akiharibu kazi za mikono ya mtu atakuwa wanani? Bachuruzi ndio Mungu ndio anawaongozaga. Haiko vile. Kama Mungu anakatala utafaidika, unaweza faidika. Kama Mungu anasema upate chakula lakini hautaikula hako, tumbo haiwezi kuluma na hautakula, ziri zitakosesha pa mingi ufalme wa Mungu. Unasema maraba nitakuwa mimi nainga mimi naenda mapambazuko. Saa ya mapambazuko inapita huko mubusingizi. Siku moja akaniambia, mama Nyamto, msikuwe mnalangula dosie yenyewe iko yenu. Wakati vita ilianza nilijua. Na mimi najua siku itaishi. Mwenyewe najua mwanzo na mwisho. Juu ya nini hawezi jua uko wa nani? Sijue banakufuata. Mungu ni mwaminifu. Na Mungu ajaye badilika. Na Mungu yeye leo na jana na hata milele. Ba mingi banawazaga nikaamini Kristo sitakufaga. Hapana, alipanda mbinguni akasema ataenda tutengenezea nini? Makao. Akasema na kwenye atakuwa na sisi tutakuweko. Na hata shetani afanyaye hata tutosha mu mikono ya Mungu. Huyu Mungu wa Yesu ni jibu, hayabadilika. Aga. Ndio maana ondoa oga, notengeneze na mwenzenu. Maneno wekuwe machache, uache kusumbua wenzenu.
Bali ulete maonyo ya kupanula kazi ya Mungu, ezae matunda, wenjo wa kwanza vivunja moyo. Ndio maana tembea na Mungu, one matendo makuu ya Mungu. Wache kusumbuana. Unalokotesha lokotesha bwa maneno. Balisema nini? Banagombana wapi? Binakuona. Habituone. Mungu yeye peke akaniambia Namuto bya dunia bimuone, muombe tu na mie nitafanya mapenzi yangu. Kwa mstari wa kwanza hadi wa 7, na pale ndio tutamalizia. Mdusomeye.
Isaya 52 aya ya kwanza.
Ndiyo.
Amka, amka, jivike nguvu zako e Sayuni.
Banatuambia amuka, amuka, uchivike nini? Nini?
Nguvu zako.
Nguvu zako we mtoto Sayuni, mteule wa Mungu. Amena.
Kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi.
Bakatuambia ule mtu mwenye iko na najisi hataingia katikati yetu. Vifungo vya shingo yako.
Maana Bwana asema hivi,
Sikia jinsi Bwana anasema ye peke. Bana tuambie nini? Tuliuzwa nini?
bure,
Bure. Na tutagombolewa nini?
bila fedha.
Bure tena. Ndio maana wakati wenjo nategemea Bwana wa mabwana. Mumwangu mimi nalalaga na sifunge mlango. Mimi nalala. Mwenye anafunga alishafunga. Ndio maana ondoa oga. Mtu anakamatikanaga muboga. Muboga mnafukuzaga roho wa Mungu anakimbia. Endelesha baba kusoma.
Ashuri akawaonea bila sababu.
Unasikia Mwashuri naye akawaonea bila sababu. We Mkristo mwenye apende mwezenu uchawi na kutesa, sulete uchawi ugombanie, opiganie Kongo. Unaonaga kuua watu lakini hawezi ona uchawi ya kugomboa nchi. Na shida analiaka na anaomba Mungu, Mungu amsaidie, amuokoe. Wewe ndio furaha yako. Anakoma, anakoma, atajitosha pale, atajitosha. Kwa jina la Yesu Kristo tutashinda na tutatangaza matendo makubwa ya Mungu.
Watu wangu wamechukuliwa bure,
Kama watu wangu wanachukuliwa bure,
hao wanaowatawala wanapiga yowe.
na wale wote wenye wanatawala bengine wanapiga yowe. Jinsi mchawi naye anapigaga yowe. Mchawi naye wakati analoga mtu yeye anakoma, atakufa kesho. Unaona na mtu anapita, unakoma. Niko uondowe woga, hakuna mwenye anakufata. Atone sikia wanafika na wera,